Tuko na kila mtu ako na uhuru wake wa kutetea nchi ya Kenya. Sasa vile Peter Salasya ametetea mambo ya SHA, mumeenda kumfinyia ndani ya uwanja mbele ya President William Samoei Ruto. Sisi tunajua wewe ni president. Ni vitu gani ambao unafanya mbele ya watu? Hii ni aibu gani kama sisi watu wa Western? Hata Peter Salasya kama ni wazimu, sisi hatuwezi wacha mtoto wetu. Kila inji iko na wazimu yake, hata kila town iko na wazimu yake. Hamuezi kudhalalisha mbunge wetu kama mtoto mdogo, kama mtu wa mkokoteni.
Sasa tumeendelea tunafanya kazi ya sabuni. Mwachilie mheshimiwa wetu na mpe pesa aendelee kwa miradi kwa sabuni yetu. Sasa mkimshika hivyo mkimpiga, hatutakuwa na amani kwa sababu tulikuwa tumejikaza, tunaendelea, tuko na miradi ya sabuni, tunapiga keki, tunatengeneza maziwa. Sasa tuko na huzuni sana kwa ajili ya huyu mheshimiwa wetu. Mumwachilie, mumwachilie na mumpe pesa tuendelee na miradi. Sisi wamama tumechoka sana. Mwachilie mheshimiwa wetu tuendelee na hii miradi yetu ya sabuni.
Ni vibaya sana mtu akiuliza akisema ukweli mnampika na kumuumiza. Na ninauliza serikali ilikuwa wapi? Ikiwa kama mtu anasema ukweli, mbona apikwe? Sisi tunatetea mbunge wetu kwa sababu kazi anayofanya hata kiziwi kiwete anaona. Kwa hivyo ninarai wale watu walihusika, especially wewe ODM uliyehusika, na usikanyake Western ama Shianda.
Hata siku moja.
Na ukikanyaka nao pia utaona cha mtema kuni. Upate hiyo habari. Ukikanyaka huku ni mbio.
Raila, mambo mnaanza kufanya. PK Salasya ndio mjumbe peke yake ambaye anatetea wananchi wa Kenya saizi. Maneno ya SHA ikienda wrong, PK ndiye anatuambia. Nini ikienda, abductions ikienda wrong, PK ndiye anatuambia. The rest of the leaders wote wamenunuliwa.
Ile kitendo ambayo imefanyika uwanja wa Nyayo Stadium Nairobi sio picha nzuri hata kwa Kenya mzima. Lakini ule mtu ambaye tunatarajia atusaidie kupigana ufisadi ishe, yeye ndio yeye anatuma vijana waende wapige kijana yetu wa Waluhya huku. Na Raila amesahau huku ndio alikuwa anakuja kuomba kura, na huku ndio yeye ndiye alipata kura mingi sana.